Yeah, okay, get stories, get stories na Irene Faustin. Hii ni Fame TV. E bana, subscribe kwanza kama hauja subscribe ili uendelee kutupa nguvu ya kutuletea habari, ya kukuletea habari nyingine kali kama hii hapa nayokuambia, au sio? Kwa sababu ukisupport unatupa nguvu sisi ya kuendelea kupata bundles na vitu kama hivyo, ya kusearch, kufika kwenye maeneo mbalimbali ili nikuletea habari kali kama hizi zinazokuambia. Okay. Sasa hivi tuko na timu nzima Clouds Media imezindua Fiesta kuanzia hapa Dar es Salaam, na Fiesta yao sasa hivi iko kimithili ya container container, au sio? Wametumia idea ya kwamba kuna container ambalo lina mizigo na hiyo mizigo ndio wasanii, au sio? So hapa Dar es Salaam ndo wamezindua Fiesta na baadhi ya mizigo imeshushwa na ratiba ya kwenda katika mikoa mingine bado hawaja introduce, lakini wakiintroduce hapa hapa Fame TV tutakuletea wewe tu. Kaa tayari, Fiesta imeshaandaliwa kama hivyo hapo na Clouds TV. Jiandae kuruka majoka, lakini za ndani kabisa au jambo kubwa kabisa ambalo linaendelea katika hii Fiesta hii ya Clouds Media ni kwamba bwana, kuna msanii Rayvanny ambaye naye ametambulishwa kwenye ilo container la Fiesta. Sasa watu wanauliza like ni unajua Rayvanny ni msanii kutoka Next Level Music, lakini kabla alikuwa WCB. And WCB sasa hivi wana kama kifiesta hivi ambacho wanakiingiza kama bingwa la mtaa. Last time walikuwa Morogoro na vitu kama hivyo wanazunguka bado. Lakini inavyoonekana au watu wanavyosema wanajamii ni kwamba it's like kama Rayvanny anawakomoa kwa sababu Clouds Media and Wasafi ni medias ambazo they collide au ni competitors. Sasa it's like kama Rayvanny amekuja kutoa nguvu kwa compete na timu nzima ya WCB ambapo kula left management yake ya zamani, au sio? Unaonaje? Ndio hivyo au vipi? Tuachie hapo kwenye comment yako, lakini usisahau hii ni Fame TV na hii ni Get Stories na Irene Faustin. Subscribe kwanza hapo ili uendelee kutupa nguvu mimi pamoja na director wangu kumove katika haya matukio na kukuletea za ndani kabisa. Till next time, Get Stories na Irene Faustin, hii ni Fame TV.